Nimefurahi mmekusanyika wengi sana, na hii ndiyo ishara tosha kwamba makao makuu yako Dodoma. Dodoma ndiyo penyewe. Haiwezekani wabunge zaidi ya 300 wanakaa Dodoma, makao makuu ya chama changu ninachokiongoza kiko Dodoma, halafu ifike serikali ninayoiongoza ambapo mawaziri wenyewe hawafiki hata 30 na manaibu waziri na makatibu wakuu, tushindwe kuhamia Dodoma. Tunapoadhimisha siku za mashujaa, hatuwezi tukamsahau baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa alisema na mawazo yake na roho yake, alisema makao makuu ya Dodoma. Haiwezekani sisi watoto wake, sisi wajukuu wake tupinge kauli ya mzee huyu. Kwa hiyo nilikwisha zungumza na hili nalirudia siku ya mashujaa. Mlinichagua ndugu zangu wa Dodoma katika kipindi cha miaka 5. Sasa hivi miezi 8 imeshapotea. Nimebakiza miaka 4 na miezi 4. Nataka kuwathibitishia katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4 iliyobaki, nitahakikisha serikali yangu pamoja na mimi tunahamia Dodoma bila kukosa. Na ndiyo maana mipango sasa hivi karibu kila kitu kipo. Haiwezekani tafuta visingizio. Na ndiyo maana tunaona wakati wa bunge mawaziri huwa wanakaa hapa. Iweje wasihamie hapa moja kwa moja? Tumeanza kupanua uwanja wa ndege na ndege zitatua, hata Boeing zitatua hapa hapa. Dodoma ndiyo makao makuu. Kwa hiyo ndugu zangu, watani zangu Wagogo, mtembee kifua mbele. Ahadi ni deni na deni lazima tulitimize, na ahadi lazima tuitimize bila kuchelewa. Narudia tena kuwaomba wananchi mliokusanyika hapa, mkawe wahubiri wa amani.